Prophet Tom Chacha of Kings Prophetic Church invites you to the Sunday service for praise and worship, prayers, and many more interesting, engaging activities. Join us every Sunday from 8 a.m.
Mwambie Mungu uliniokoa na wewe ulinisema ukaniokoa kwa shida. Leo nataka nione ukinibariki, nataka nione matunda ya wokovu.
The church is located along Manyanja Road, opposite Harambee Sacco in Donholm, Nairobi. For more information, contact us on 0724431610 or find us on all our social media platforms at Kings Prophetic Church. Kings Prophetic Church, a palace of wonders.
Ni Mungu wangu nakupenda.
Inua sauti yako juu.
Peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana,
Iwe maombi yako. Uwe nami. Ombi langu, ombi langu, peke yangu sitaweza, uwepo wako. Ombi langu, sema tena.
Ombi langu Bwana wangu, peke yangu
Unaweza inua sauti yako tunapokwenda kusikia neno la Mungu. Iwe ni maombi yako. That is your prayer.
wako Bwana,
Let it be your prayer today.
uwe
Kwa sauti, ombi langu, ombi langu.
ombi langu Bwana wangu,
Unaweza mwinulia mikono yako.
peke yangu sitaweza,
Unaweza funga macho yako, mwambie
uwepo wako Bwana,
uwe nami,
uwe nami,
uwepo wako,
uwepo wako Bwana,
uwe nami,
uwe nami,
uwepo wako,
uwepo wako Bwana,
uwe nami.
uwe nami.
Mwambie Bwana neno tunapokwenda kusikia neno lake. Mwambie Bwana mahitaji yako, ungependa kufanyie nini? Raise up your voice and talk to him and tell him, Father, I ask you to anoint my mouth and my lips as I speak to your people. Let your word penetrate in their hearts. I ask you to give me the unction to function. Anoint my lips, anoint my mouth. Bless every man and every woman who came to worship you, Lord. Father, let the word penetrate and deliver. Save your people in the name of Jesus. This week, this month, as we commit our lives unto you, I will pray that God, you want to resurrect whatever the enemy has killed. You're going to favor us from wherever we are. Let your kingdom be revealed in our hearts. Inua mikono tuombe. Mikono tumekuinulia Bwana ni kwa ajili ya unyenyekevu wa Roho Mtakatifu. Tazame huyo mama, mtazame huyo baba. Mregeshe kila alichopoteza. Bariki naye. Abarikiwe anapotoka. Abarikiwe anapoingia. Abarikiwe kazini, abarikiwe popote alipo. Na ujumbe ambao umenipa siku ya leo uweze kufanya kazi ndani ya maisha yao. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, na watu waseme amen. Tumpe Yesu makofi ya shukrani ya vigelegele. Nasema tumpe Yesu makofi mazuri. Salimia mwenzako, mwambie karibu sana na Mungu akubariki. Geukia mwingine mwambie nafurahi kukuona, basi ubarikiwe. Tukae chini. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisikie imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bible inasema na kila kiumbe kimsifu Bwana. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nimshukuru Mungu kwa sababu ya mchana wa leo. Kukuona kwako ni miujiza. Ambia mwenzako kukuona ni miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unajua kuna mtu sasa hivi ambaye alikuwa anaamuka aende shughuli zake, amemalizia mochari. Si ndio kweli? Na ndio nataka niseme tuweze kuomba Mungu sana. Tunaelekea mwezi wa 8 ambao tunaelekea wakati wa election. Wanasiasa wanatoa watu kafara. Mimi nataka niseme, unayesikia sauti yangu, hautatolewa kafara na mtu yeyote. Amen haina nguvu kwa sababu najua naongea neno la Mungu kwa maisha yako. I wish ungejua what it takes. Mchawi ndio akuroge, lazima jamaa aende kwake na aongee maneno. Am I right? Vile naongea ndio anaongea. Anaongea kwamba huyu ateseke na huyu auawe na ajali, damu ipatikane. Iwe sacrifice ya devil worshiper. Na kwa hiyo miungu yao wananena. Kuna nguvu katika kunena. Haleluya. So unaponena unapaswa kusema amen ya power ili kile nazungumza kikae katika maisha yako. Haleluya. Saa hizi tunaishi katika nyakati za mwisho. Nashukuru Mungu nimesafiri, nilienda nyumbani kidogo nikarudi. Tulikuwa na nyinyi Sunday, sikuwa na nyinyi, nilikuwa nimeenda nyumbani. Nilikuwa na shughuli kule, nilikuwa na saidia kanisa moja kwa kujengwa. Na nikaenda nikafika huko, ni Sunday nikakuwa huko. Nikarudi Sunday usiku, nikafika hapa, nikakuwa hapa. Tena nikarudi siku ya Thursday. Kulikuwa na matanga ya kijana mmoja pale jirani amekufa, matanga kama mara mbili. Nikaenda Thursday, nikakuwa Thursday na Friday, Saturday jana tena usiku nikapanda. Hiyo barabara napita na kurudi, zile vitu naona kwa hiyo barabara. Nikifika kwa nyumba yangu napiga magoti na mwambia Jehova, asante kwa sababu wewe ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila dakika, kila saa uwe na ushuhuda kuambia Mungu asante kwa sababu wewe ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi wakati ambapo saa hii kila mtu angependa kuweza kutumia mbinu ya kufanikiwa. Wanasiasa ambao tuko nao Kenya hii yetu wameingia katika ushirikina. Sasa hivi utaona wachawi wameanza kujitokeza, waganga wamejitokeza. More so devil worshippers. Wanachinja watu, wanamwaga damu ili wao wafanikiwe. Tunaweza kusema kwa madhabahu ya Mungu, tuseme atakaye jaribu kumwaga damu ya mwanadamu Kenya, damu yake itamwagika kwa niaba ya Wakenya kwa jina la Yesu. Naona nisikiza, nataka nikutabirie, damu yako haitamwagika, wala damu ya jirani yako, wala damu ya mtu wa nyumbani kwako, hawatakutoa kafara kwa njia yoyote ile kwa jina la Yesu aliye hai. Na malaika wa Mungu wakulinde wewe na wewe. Watakayetaka kukuua watakufa kwa niaba yako. Hautakufa kwa ajali ya barabara, hautagongwa na gari, hautagongwa na pikipiki, hautawekewa dawa ya kuuawa, na kila adui anayekupiga Mungu adili na yeye kwa jina la Yesu. Uishi maisha marefu, haleluya. Maadui wako wawe maadui wa Jehova, marafiki zako wawe marafiki wa Mungu. Mtu aseme amen ya power. Uishi miaka mingi, wakikutafuta hawatakupata. Katika maisha ambayo, let me tell you to people of God, uamuzi uko na wewe. Katika maisha yako uamuzi uko na wewe. Utaweza kuamua kuishi maisha mabaya ama uamue kuishi maisha mazuri. Haleluya. Ni wewe uamue na utangaze hali ya hatari kwamba I am born again, na ninamjua Mungu ambaye ndiye anapeana kila kitu, na huyo Mungu ndiye anashinda miungu yote. Tunapaswa kuwa vichwa wala sio mikia. Tunapaswa kuwa matajiri wala sio masikini. Tunapaswa kuwa na afya njema wala si kuwa na magonjwa.
Oh yes.
Katika Biblia ambayo nimeisoma, I have never seen any place whereby Bible says and Jesus was sick and he was admitted in such a hospital. Never again.
So it is my prayer to every one of us. May the Lord give you long life. I say, may the Lord give you long life.
Amen.
I say, may the Lord give you long life.
Amen. Amen.
If you hear me shout a better amen.
Amen.
May the Lord give you long life.
Amen.
May you live long. May you live well. Matanga ambayo nilihudhuria jana ndio nitoke kuja Nairobi ilikuwa saa ya kijana mmoja ana miaka 23. Sasa mimi nilipohudhuria, nihudhuria kama mwanasiasa. Sikuweza kuongea anything kuhusu mtoto. Mtoto wa miaka 23 anaenda wapi? Ameoa mtoto mwingine msichana wa miaka 20. Na amekufa hata hawajapata mtoto. Sasa wameleta yule msichana mdogo ambaye ameolewa amekaishwa pale kando. Wazazi wake walikuwa wanampeana rasmi kwa hiyo boma. Wanampeana mtoto wao wakati ambapo kijana amekufa. Miaka 23. Miaka 23 ni mtoto mdogo sana, si kweli? Anaenda wapi? Wewe usipokataa wasikuue, watakuua. Kuna vifo vingine ambavyo si vya kiungu. Bible inasema tutaishi miaka 70. Mimi nikiwa kwa madhabahu nitaishi miaka 125 kama Abrahamu. Wale wanakubaliana na mimi waseme amen. Pokea hiyo neema kuishi miaka mingi na wewe. I wish ungesema amen kama unasikia hiyo maneno. Pokea neema ya kuishi miaka mingi na wewe. Unakufa unaenda wapi? Uliza mwanzo, unakufa unaenda wapi? Uache ugali. Uache unajua some of you masikini anasema mimi nasikia tu niende kwa Mungu. Kwa sababu una pesa, maisha yamekusukuma, unasikia uende kufanya nini kwa Mungu? Hawezi kusikia tajiri akiomba anasema nasikia kwenda kwa Mungu. Anafikiria nikienda kwa Mungu nikifa leo nitaachia nani hii mali? Usikubali kufa until ufurahie maisha duniani. Am I talking to somebody here? Usikubali kufa. Hallelujah. Wale wanakataa waseme amen. Usikubali kufa ukiwa young. Ufe kama umezeeka miaka 125.
Amen.
Ni ateni matanga nyingine the other day ya mama alikuwa anazikwa ile mwezi iliyopita. Huyu mama ameishi miaka 112. Walipokuwa wanamzika hawakuwa wanalia, walikuwa wanasherehekea. Praise God. Mtoto wa miaka 23 anaenda wapi? Abrahamu akazaliwa katika boma ya baba yake anaitwa Tera. Wakawa vijana Abraham, Nahor and Harani. Vijana wangapi? Watatu. Sasa akapeana huyu kijana anaitwa na Harani jina. Tera alikuwa anaabudu miungu, na walipopeana jina kwa huyu kijana, usikize vizuri sana, kwa kijana wakapeana Abrahamu. Abrahamu maana yake ni kwamba huyu jamaa mmoja ambaye ni tasa. Akarudi miungu ikapeana huyu anaitwa Harani. Harani ina maana kwamba mahali ambapo nimefia. Sasa walipoanza kutembea, wakatoka mahali walitoka na baba yao, wakafika mahali inaitwa Harani wa Kalidayo. Bible inasema walipofika pale, yule kijana anaitwa Harani alikufia pale. Unanipata vizuri? Nataka nikupeleke uelewe, kwa sababu Bible inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Sema kwa sauti, kukosa nini?
Maarifa.
Mmeona hawa vijana wakifanya miguu namna hii, namna hii, namna hii. Kuna mwingine ulijaribu kufanya ukalemewa. Kwa sababu gani? Labda haujatrainiwa kufanya namna hiyo. So katika ulimwengu wa maisha lazima upate instructions za vile unavyoishi. So jamaa alipofika pale akafa. Alipokufa kuna neno baba yake alizungumza, anaitwa Tera. Sikiza hii. Tera akasema, ninasikia uchungu sana, maana mimi nilitarajia mtoto wangu anizike, lakini sio mimi nimzike mtoto wangu. Haleluya. Inaumiza sana wakati baba anatembea na kafimbo mzee, Akija kutupa mchanga kwenye kaburi la mtoto wake, mtoto wake ndio anapaswa kuzika baba. Wewe uliye hapa hautazikwa na wazee, wewe ndio utazika wazee, ili uishi maisha marefu, uishi maisha ya miaka mingi, na wewe uweze kuzikwa na watoto wako ukiwa umezeeka. Haleluya. Sasa leo kinachofanya watu wanakaa mnaongea, wanasema mimi nasikia kufa, mimi nasikia maisha yangu sijui yako namna gani, kwa sababu hauna kakitu. Ambia mwenzako hauna kakitu. Ambia mwenzako utakuwa na kakitu. Mungu atakubariki. Tingiza mtu mwambie Mungu atakubariki. Unajua shida inaweza kuwepo, lakini shida haidumu milele. Haleluya. So nataka nilikuwa nakuhusia kidogo, nataka nikupe ujumbe wa leo. Nataka hii wiki yote na mwezi huu tupambane na madhabahu ya umasikini. Haleluya. Nani angependa kuwa tajiri? Tajiri, si tajiri wa kiroho. Achana na hii dini mlibiriwa na wazungu hapa. Si tajiri wa kiroho. Ukishaokoka wewe ni tajiri. Tunataka tuongee utajiri wa kimwili. Ulivyovaa nguo hizo ulivyovaa, hiyo nguo umeweka kwa mwili wako, hiyo ni mambo ya roho. Talk to me. Ni mambo ya roho ama mambo ya mwili? Alafu nataka ujue leo hii, nataka usikize kabisa, na nataka nikusaidie. Mimi naomba Mungu kwamba, na imekuwa maombi yangu hata juzi wiki hii yote, kwamba niwe pastor wa watu ambao ni matajiri. Sukuma mtu mwambie inawezekana bana. Mwambie inawezekana uwe tajiri. Bwana, walio matajiri walizaliwa namna gani? Si ni kama wewe tu. Si ni kama wewe tu. Wengine hata watu kama mimi siwezi kuwa, yaani ni mtu ambaye nikirudi niangalie historia yangu siwezi jua. Juzi jana nilikuwa nasema naambia watu wanataka kiti MCA. Mama mmoja akasema hata huyu Chacha anataka kiti MCA. Na hii pesa ametoa wapi? Huyu amegurua hapo tukimuona. Ha? Mimi nakuombea Mungu akubariki. Wale watu waliokuona ukiwa na shida wakuone kama mtu tofauti. Waulizane, huyu ni yule ambao tuliona ama ni mwingine ambao hatukuweza kuona? Anafanana naye ama ni yule ambaye alikuwa hapa? Pokea neema ya kufanikiwa kwa jina la Yesu. I wish ningehubiria watu ambao wako na imani ya kuinuliwa. Yesu akawaambia watu, imani yako imekuponya. Na nataka nikwambie leo, imani yako ikubariki na ubarikiwe. Imani yako ikufanye tajiri. Wewe mnaamini, inua mikono sema ile. Wewe unayeshangaa utashangaa. Kuna mtu karibu na wewe atabarikiwa, ataendesha hiyo gari, atakuwa na hiyo nyumba, atakuwa na hiyo pesa. Ukiangalia tu karibu na wewe. Namshukuru Mungu niko na testimony. 2022, 2023 mimi nilikuwa tu hivi hivi sina kitu. Hapa penye umekaa kulikuwa na katenti tu kadogo, tunakaa watu wawili hapa tunahubiri. 2024 mambo yangu yakaanza kubadilika. Sasa hivi nikikaa kikao naongea na watu na mamilionea. Juzi nimekuwa na meeting na one of the CS tukiwa kwa town. Akawekelea simu. Alivyowekelea simu na mimi nikawekelea yangu zinafanana. Akaniuliza, my friend, unataka tufanye biashara kama yeye? Naona uko sawa. Pesa uko nayo. Maana anajua bei ya simu aliyo naye ina bei ya simu iliyo naye. Hallelujah. Aliyekuwa hana kitu leo anaweza kaa karibu na ma CS. Bible inasema katika 1 Samuel chapter 2 verse 6, Mungu atakutoa mavumbini na atakuketisha na wafalme, atakutoa kwenye njaa, utakula na utashiba, atakufanya mtu ambaye aliyebarikiwa, atakutoa mahali ambapo hawakutambui, watakutambua. Hiyo neema ije juu yako wewe unayenitazama, uliyekaa mahali hapa, akutoa masikini akufanya tajiri huyo Mungu. Halafu unakaa unasema utajiri unatokanaga na watu we hao waliookoka hapa, hao ambao hawajaokoka wameenda kwa Freemason. Wewe, shetani ana pesa. Shetani ako na mambo mangapi? Matatu. Sema kwa sauti, mangapi?
Matatu.
Ongea kwa sauti kama mtu ambaye anakwenda kufanikiwa kesho. Haleluya. Unaweza ukalala leo masikini ukaamua kesho tajiri. Kitu nataka nikwambie saa hii ulivyo hapa, kuwa na imani ya kufanikiwa. Imani yako haina nguvu ile ambayo ni mtu wa imani. Kuwa na imani ya kufanikiwa.
Amen.
Nataka usikie, mshahara unayekula hawezi kufanya tajiri, lakini Mungu uliyemwamini anaweza kukupiga muujiza leo. Umelala masikini ukaamka tajiri. 2024 23 December nilikuwa nimeshikwa Tanzania, wale mnajua niwaambia testimony yangu, nimefungiwa. 2024 mwezi wa pili, kuna kuja na mtu ananiambia nimekuletea milioni ngapi? 3. Aliyekuwa jela 2023 December 24 mwezi wa pili anaongea millions. Kwani ujinga ambao uko nayo wewe, ambia mwenzako ujinga unao, ambia mtu ujinga ulio nao ni wa kufikiria kwamba mshahara wako ndio utakufanya tajiri. Mshahara si kufanya tajiri. Naomba ombi moja kila siku nikiamka, Mungu linyonge li mtu mahali, lipate tajiri mahali ambao lina pesa, linyonge liniletee pesa, linyonge lisipate amani, liniletee pesa. That's the prayer you can pray. Let me tell you, huyo Mungu ambao unamuomba aliyekumbuka wengine anaweza kukumbuka wewe. Tatizo ulio nalo, hauna imani. Unaangalia kazi ulio nayo, mshahara shilingi 10,000, sasa hii mshahara sasa gari. Mimi ambaye sikuwa na mshahara, mimi ambaye sikuwa na kazi, mimi ambaye sikuwa na anything, lakini Mungu alininyongea limutu, likaniambia milioni 3 ndio hii, enda maisha yako ibadilike. Leo naongea kuhusu zaidi ya mamilioni. Inawezekana kwa maisha yako, kwa sababu ya masomo, si kwa sababu ya baba yako aliyekuwa tajiri, si kwa sababu ya mtu aliye karibu na wewe, kwa sababu ya Jehova aliye mbinguni, aliyewakumbuka na wengine, aliyekumbuka Daudi, aliyekumbuka Danieli, aliyekumbuka Meshaki na Shadraka na Abednego, atakukumbuka wewe. Nasikia nikushike nikutikise hivi, nikwambie sijui kitu ingie ndani ya kuelewa kwamba inawezekana. Ambia mwenzako inawezekana. Sukuma mtu ambaye inawezekana. Naweza kuona leo huna gari, kesho una ufunguo wa gari. Haleluya. Naweza kuona leo unakodisha nyumba, kesho una nyumba yako, inawezekana. Naweza kuona leo ukidharauliwa, kesho unaheshimiwa, inawezekana. Naweza kuona leo watu wanakutusi, kesho wanakupigia saluti, inawezekana. Naweza kuona leo huna pesa, kesho ni milionea, inawezekana.
Kuwa na imani. Ameweza kuwa na imani. Unajua, sikiza watu wa Mungu. Some of us hatukuzaliwa katika boma za utajiri, si kweli jamani? Lazima ukae upambane na madhabahu ya umasikini. Haleluya. Nahisi kwamba mwezi huu wote tupambane na maroho ya umasikini. Kuna mtu before the end of the year ukienda ushago, utaenda ukiendesha gari lako, hata kama hujui kuendesha, huyu utakuwa na dereva na kuendesha. Inawezekana kwa Jehova, inawezekana kwa imani. Wewe uliyedharauliwa inawezekana uheshimiwe. Mimi hapa ni testimony. Tuliishi maisha ya uchochole, hatukuheshimiwa, lakini leo boma yetu inaitwa ile boma safi. Haleluya. Area ambayo tupo hakuna stima, haijafika vizuri, lakini kwetu inawaka 24/7. Praise God. Sasa ninapokuambia inawezekana, inawezekana. I am a living testimony. Sikuhubirii ile ambayo nilisikia watu wakiongea. Ninakwambia kitu ambacho kimenitendekea na nikamwona huyu Jehova anayeishi milele na milele, anayewakumbuka wengine, hata wewe anaweza kukumbuka hata kama hauna kitu. Akutoe Soweto akupeleke Buruburu, akutoe Buruburu akupeleke Westlands, akutoe Westlands akupeleke mahali pale unapohitaji. Inawezekana. Lakini uwe na imani. Sema imani. Sema kwa sauti. Geukia mtu mwambie uwe na imani. Alafu kaa ukijua wachawi wapo. Upende usipende, wachawi wapo na wanafanya kazi. Lakini pia ujue Mungu yupo. Sema kwa sauti, Mungu na anafanya kazi zaidi ya mchawi. Praise God. Kama vile nyoka ya Musa ilimeza nyoka ya wachawi wa Farao, nguvu za Mungu uliyebeba zitameza nguvu za waganga na wachawi wanaotafuta kumaliza maisha yako, wanaotafuta kumaliza kazi yako, wanaotafuta kumaliza biashara yako. Nguvu za Roho Mtakatifu na Mungu zilizo ndani yako zifanye kazi.
Inua mkono, sema nitatajirika. Bwana, inaumiza sana. Inaumiza. Sasa hivi ukija hapa sasa hivi ukiangalia hapo, si tuko church. Watu hawana magari. Hata uteremke kwenye baa hapo chini, utapata gari ama utapata gari? Talk to me. Utapata gari ama utapata gari? Tatizo lako ni moja. Umeteseka mpaka ukazoea. Ukafanya nini? Ukazoea. Na mateso ikafanya mwili wako kuna uchungu kila mahali. Ndio watu wengine ni wakali. Ukimkosea kidogo ile matusi atakuwekelea. Kwa sababu amekuwa na shida mingi. Hata ukisikia simu yake naimba, ukimpigia ile ringtone. Unajua ameweka ringtone gani? Nikwambie. Na wewe umpigie usikie ni ukweli. Inasema shida na matatizo, oh shida. Sitarudi kuwa vile ulikuwaje? Ulikuwaje? Ombe adui yako. Eh? Simuimbe. Afanye nini? Tena, imba, twende. Niko na swali. Ukifa kabla haujabarikiwa, utaona nini? Nijibu. Tunajua kuna vitu vingine kama mnaimba mwalimu anasema eti unaimba nasema hapa. Everything is double double. Hata usherati, hata wizi, hata umasikini. I hate that song. Kama unaniambia niambie blessing double, mention them. Unajua hizi nyimbo zile zinaimba kwa sababu watu hawana nini? Ufunuo. Everything double double. Wewe mwenyewe uko kwa shida. Anakuambia hata shida double, problem, umasikini, njaa. Unaelewa point yangu? Kama unaimba watu blessings double double. Favor you just mentioned, but when I accumulate kama everything, everything including struggling, problem, poverty. I'm very much careful nikiimba nyimbo. Tatizo nyingi ambayo watu wengi wamekuwa nao is lack of revelation. Sema revelation. Sema kwa sauti. Sema kwa sauti.
Revelation.
Alafu ingine namba 2 ni waoga. Sema ni waoga. Unafanya kazi mahali, wewe ukachora tukapewa loan, unaogopa hii loan itaenda itaanguka. Unafanya biashara, unaogopa. Umeajiriwa kazi, wewe ni muoga. Sasa leo nataka nikufunze kuhusu utajiri. Sema utajiri.
Tajiri.
Wangapi wangependa kuwa tajiri? Ungependa? Unainua mkono nusu kwa sababu uamini uinue. Wangapi wangependa kuwa matajiri? Asante, Mungu aone mkono wako na kuone. Mimi niliamua siku moja nikasema nimechoka kuwa maskini. Let me tell you, ndio unaona kina William Ruto wana fight, hawataki kutoka kwa serikali. Ukionja utajiri hivi, pesa, ungekubali kutoke. Pesa ni tamu. Thank you. Pigie hiyo makofi mzuri huyo. Pokea pesa kwa jina la Yesu. Mtu anyongwa akuletee pesa wewe uliosema sana. Mtu anyongwa akuletee pesa uliosema sana. Pesa ni tamu sana. Pesa ni nzuri. Tena ukiwa na pesa unaongea na kiburi. Alafu watu wakamwambia eti huyu ako na kiburi. Hana kiburi, ni pesa naongea. Masikini anyenyekea kwa sababu hana kitu. Anapembeleza watu. Tajiri haombagi maombi mengi. Tajiri anashukuru Mungu kwa ajili ya mali aliyompatia. Mungu akupe neema na kubariki kwa jina la Yesu.
Amen.
Siku hizi siombagi maombi mrefu. Baba, niko mbele zako, niko na shida, nione mbele. Wewe uko mbele zake na wewe umetangulia mbele zake. Mungu anapaswa, yeye ako nyuma yako. Si Mungu anapaswa kuwa mbele yako. Mimi ni bure. Sababu una kitu. Alienda kwa kitu aombagi mambo ya kuomba pesa Mungu. Anasema Baba nakushukuru kwa hilo unipatia. Na Mungu naomba uangalie tena isipungue Baba. Unajua ikipungua sitaki kurudi pale nilikuwa. Nani anaomba maombi kama hayo? Ah, tusaidie tuongee ukweli. Nani anaombaga hiyo maombi? Inua mkono. Ah, niombe, inua mkono. Inua. Si hakuna. Nani anaombaga Baba niko mbele zako niko na shida unisaidie? Inua. Si ni uko hapo wote? Mbona mnakataa kuinua? Si ndivyo mnaombaga maombi? Watu wangu wanaangamia kukosa nini? Maarifa. Utajiri.
Yesu alifanyika masikini, sisi tu watajiri. Soma Biblia yako. Twende. Second Corinthians, sorry. Second Corinthians chapter number 8 verse 9. Quickly. Ningependa muone Biblia, msome Biblia. Hauwezi ukamchallenge shetani kama una neno la Mungu. Yohana anasema kwamba hapo mwanzo palikuwa na neno, na neno lilikuwa kwa Mungu, neno lilikuwa ni nani? Mungu. Second Corinthians chapter 9, chapter 8 verse 9. Read for me. Uko hapo? Second Corinthians chapter 8 verse 9. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, we. Tembea na Yesu. Hallelujah. Amen. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, we. Tembea na Yesu. Hallelujah. Amen. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, we. Tembea na Yesu. Hallelujah. Amen. Soma.
Second wa Korinto wa pili 2:9 inasema, maana umejua neema ya Bwana wetu Kristo jinsi ilivyokuwa maskini kwa ajili yenu. Ingawa maskini kwa ajili yenu,
Alivyokuwa nani? Mnasikia wale mna Biblia, alivyokuwa na nini? Masikini kwa ajili haya, ili
ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba nyinyi mpate kuwa matajiri kwa maskini wake.
Bwana Yesu asifiwe. Unaweza mpigie Yesu makofi kwa hiyo gharama alilipa. Hiyo makofi yako ni ya chora chora. Hiyo haina shukrani. Makofi ya shukrani kwa gharama aliyolipa Yesu. Yesu akafanyika nini? Talk to me. Akafanyika nini? Ili mimi na wewe tufanye nini? Tuwe matajiri. Uliza mwenzako, wewe ni tajiri? Uliza mtu, umenyamaza. Uliza mtu, wewe ni tajiri? Anasema nini? Anasema tajiri wa roho. Ni tajiri wa roho wewe? Tajiri wa roho. Do you know, let me be open and tell you. Usikie vizuri. Hata masikini chances zake za kuingia heaven ni kidogo. Acha kuniangalia macho nini ya kushangaa. Chances za masikini kuingia mbinguni ni kidogo. Hata Yesu hapendi masikini. Bible inasema kuna masikini aliokoa mji na hakujulikana. Ha? Nikuelezee uelewe. Yesu hapendi nani? Masikini. Yesu anapatana na Lazaro na nani? Bartimayo. Anamponya. Anamwambia nenda kawaambia wengine kenye umefanya nini? Umeona. Alafu Yesu anasonga kidogo, anamuona Zakayo. Zakayo na Yesu, nani aliita mwingine? Nijibu wale wasoma Biblia wale. Nani alitafuta mwingine?
Hayo ndiyo alitafuta Yesu.
Zakayo ndio.
Nakupenda. Bwana wangu nakupenda. Nakupenda. Bwana, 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 Bwana wangu. Na Mungu wangu.